We bwana unapasha pasha misuli. Naona kinjunga kimekaa mahala pake.
Sisi hatunaga jambo dogo sisi.
Acha bwana.
Kinjunga ndo habari ya mjini sasa hivi. Na sio habari ya mjini tu, duniani kote mpaka jana Putin kaposti anakuambia wananchi hamnaga jambo dogo, na anasema kwamba tukimaliza shughuli hii, Rais Putin wa Urusi anasema mkimaliza shughuli hii mmepiga kipunga kwa Mama Samia, mkaenda kuzindua jezi Malawi, mkapiga na kipunga na pale nchini Zambia, mkaenda mkapiga kipunga pale kwa Zambia.
Leo hii Zambia ulienda
Si ile kwenda kuzindua jezi ile. Tukazindua jezi tukapiga na kipunga na rais wa Malawi, tukaenda tukapiga kipunga tena kwa nani, kwa Kagame kule nchini Rwanda kule tulivyomgaragaza huyu nani Al-merrikh huyu. Sasa ni zamu ya kwenda kupiga kipunga kwa Putin. Anakuambia sasa hivi hata mechi za Ulaya anakuambia fuatilii. Anakuambia habari ya sasa anaofuatilia habari. Habari ni Yanga tu. Na hii tuambia kwamba huu ni mtoli, nyama zenyewe bado.
Kwamba ziko chini.
Yaani nyama hapa bado, yaani huu ni mtoli tu, nyama bado hapa. Watoto wa Mudi wanaumia, maskini wa Mungu wanaumia, sema kuongea ukweli, sijui wanaona labda ni dhambi.
Nani sasa anayeumia hapa?
Watoto wa Mudi wanaumia, maskini wa Mungu.
Kama mtani wako. Simba anaumizwa na nini wakati naye yuko vizuri na kesho ana mtanange wake hapa mzito?
Hebu piga mahesabu. Ameumia, ameshona kijola. Mimi nimeshinda ugenini. Anaumia kijola, mambo ya kinjunga ndio habari ya mjini. Yaani kesho anacheza, lakini ukiingia mtandaoni habari ya kinjunga tu. Yaani watoto wa Mudi kesho hawaonekani kama kesho anacheza, maskini wa Mungu. Wamekuwa akiwa wametelekezwa, wametewa, yani sasa hivi hata akitembea ni sawa sana ng'ombe yule ambaye kafungwa kwenye shingo, hataki kwenda ile, unamvuta sasa, wanamvuta sasa kila lazima lazima.
Yaani imekuwaje?
Watoto wa Mudi wanasikitika kwanza, Yanga leo wanaingia hatua makundi kwenye klabu bingwa. Alafu kesho kuna msiba wa watoto wa Mudi, yani is out.
Kwamba ametoka?
Wanakuja bye bye.
Wewe kwa nini unasema hivyo wakati ana kikosi bora tena kipana yeye anasema?
Nasema tena kutolewa kule kayataka mwenyewe.
Kivipi?
Yani yale kayataka mwenyewe kwa sababu TFF wakati uwanja wa Benjamin Mkapa unakwenda kwenye ukarabati, TFF walileta mambo hadharani. Jamani, uwanja Benjamin Mkapa unakwenda kwenye matengenezo, tafuteni uwanja kwenda kuchezea mkiwa wenyeji. Sisi tukachagua Chamazi, wakachagua Shamba la Bibi. Sasa baada ya kuona sisi Chamazi kumefana, tunamdunda zile tano tano zile. Watoto wa Simba wakasema la uwanja wa Chamazi una bahati. Oh, no umepeleka barua na kwamba anakuja kuchezea huko. TFF hawana bayana, akamwambia nendeni mkacheze. Sasa TFF hawana bayana, wakamwambia nendeni mkacheze.
Hawana nini?
Sasa hebu piga mahesabu. Hivi mtu mzima akikanyaga unyayo pap, alafu katoto kaje kakanyaga. Hivi kinyayo cha mtoto kitaonekana hapa? Namuonea huruma. Mimi nilikuwa nampa ushauri wa Rais wa Tanzania. Akitaka fuzo hatua makundi, arudi shamba la bibi kesho enda kacheze. Ila akilazimisha akija kesho hapa nampa lesson peace.
Kwamba asicheze hapa.
Na mimi yule kuku nilomwandaa kule nyumbani, hakika kesho jioni nakuja namchinja mapema tu, namchinja mapema tu kwamba hii inakuwa wanamgudulia mbali bye bye. Maana wale Dynamo wanakuambia washamaliza, wameshashona kijola kule kwao, wanakuambia siku zote shughuli lazima iwe na kijola, wanakuambia shughuli yenyewe kesho. Na mimi kesho wakiguduliwa, furaha nitakao kuwa nayo maskini wa Mungu mimi.
Kwa nini sasa?
Wale watoto mimi wanavyoteseka mimi ndio furaha yangu mimi, wanavyopata tabu. Yaani mimi nina furaha kweli kweli. Kwa sababu angalia sasa hivi tulivyokuwa tunatoka Rwanda, wanakuambia tumetelekezwa. Sasa hivi tuko hapa. Si tuko hapa. Hivi rais wa Yanga Engineer Hersi ameununua ule uwanja wote. Anashindwaje kulipia magari yale? Kwa hiyo unaona jinsi gani? Sasa hivi tumekuja na kinjunga, watoto wa Mudi wameposti. Wanakuambia Yanga inatembea uchi, serikali inawatazama tu. Sasa ngoja kwanza. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina sheria zake. Kwa sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu nyui inasema yoyote atakayetembea uchi akamatwe. Baba, mimi nimetoka wapi? Si nimetoka Majewe kule. Nimetembea hivi. Eh bwana, nimepita vituo vingapi vya polisi, makambi mangapi ya jeshi nimepita huko. Wananitazama napita. Na juzi juzi nimeenda kuwapokea Al-merrikh pale nani pale? Airport pale.
Ulienda?
Kuna usalama hakufa mtu pale. Lakini polisi walikuwa wanaangalia na kinjunga tena anakuambia go to head, go to head, go to head. Nenda kapo.
Walikuwa wanakuambia go?
Go to head, go to head, nenda kapo.
Sawa, mimi nimependa mgumo upaka wese la kutosha.
Ufuta ufuta. Ufuta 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 ufuta.
Ufuta wenyewe.
Alafu sasa ukitaka kujua hii shughuli ipo kisheria na kiserikali zaidi. Mimi sinajiita rais wa yote Tanzania. Mama Samia kaniagiza, anasema ofisi za serikali zote zifungwe, mambo yote Chamazi. Ukitaka uamini nimechukua funguo zote za serikali.
Bwana we.
Yote nimebeba mimi, hamna kazi leo serikalini huko, mafunguo yote nimebeba mimi.
Ndio hizi. Umekuja nayo huku.
Yote. Sasa mtu anaitwa Aziz Ki. Si ufunguo. Sasa mwenye ufunguo wake Ana shughuli. Sasa wewe utafanyaje kazi? Nimenyang'anya zote funguo. Nimetembea nazo.
Nimependa pia mguu, kiatu viko vizuri.
Ufuta huu na huu ufuta.
Sasa mbona tofauti?
Huu ufuta kutoka mwilini. Mimi sinajiita rais wa yote Tanzania. Sasa hii simeenda mjini. Wahenga sasa hivi wanakuambia hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda. Sasa na wao wakitaka waende, kesho tunakuja kuguduliwa hapa. Kuna mchezaji mmoja kule naona kesho wakiita siku yao itapendeza.
Nani?
Anaitwa Kapombe. Sasa yule kesho kwa kesho akiita Kapombe Day, watakuja na madumu ya pombe kesho hapa. Yaani
Kwamba unatamani wewe hivyo.
sasa kama hii Aziz Ki si mwendo wa kinjunga imeenda mpaka sasa kwamba hii imeenda, hii imeenda. Sasa na wao kesho waite Kapombe Day, watu waje na madumu ya pombe ulaka hapa, waje nao Komoni, Mkangafu, Ulanzi, waje nayo hapa, nao itaenda. Kwa nini waumie? Wanakuambia siku zote ukiona wivu mwenzio kanunua sabufa, we nunua lile B52 lile. Kwa nini uumie?
Ufanyie nini?
Si mnashindana kwa sababu hii tunawaumiza kichwa. Yaani wao wanacheza kesho lakini wanaonekana kama hawapo. Yaani habari ukiingia mtandaoni BBC, Deutsche Welle, sasa hivi habari za Yanga kinjunga. Habari sasa hivi ya duniani kote ni mwendo wa kinjunga tu. Simbiliso wanacheza kesho lakini hawajulikani kama kesho wanacheza. Lakini wanakwambia ukimwona mtu amekaa kimya, ujue anatafakari kesho pa kwenda kujificha. Maana aibu wanaopata kesho. Na yule kocha wao nasikia kesho anakuja na mabegi hapa. Wanakuambia bye bye.
Kwamba
Yule Robertinho yule, Robert, nyinyi mnamuita Robertinho, mimi namuita Robert.
mtaalamu
Mwenye jina jepesi kama mgogo yule kesho bye bye, wanamgudulia mbali bye bye. Na mimi na ile kauli ya Mama Samia tuungane. Mimi siwezi. Maana mimi nakwambia mimi ni msema ukweli jamani. Nikisema na waunga mkono wa mabwana baadaye nije nikatae, watasema bwana mara ya kwanza ulikubali. Mimi nakataa wazi wazi leo Mama Samia, naomba nisamee bure, mimi siwezi kuwashangilia wanyama. Yaani kuna kauli hapa Wahetu tunakwambia kila munu itwi kumusigo gakwe.
ukimaanisha
Kila mtu abebe mzigo wake. Makonde alisemea kila munu abebe mzigo wake. Sasa unamwona mtu kajitwisha roba la misumari, wewe umebeba labda roba la mchicha. Sasa unataka unije mtwishe roba la misumari mimi nitoboe kichwa? We, kila munu abebe. Hii inaitwa kila mtu munu acheza nakochezaga.
sawa, turudi hapa hapa kwenye kila mmoja acheze anapochezaga. Sasa Aziz Ki Day mmepiga vinjunga, mambo yamefana. Leo inakuwaje hapa?
Leo Aziz Ki na nikimwangalia leo kwa sababu ndo shughuli yake. Leo ana goli zake tatu. Ili shughuli hii iende vizuri. Huyu tunakuja kumwamba Aziz Ki kwanza za kwake tatu, Max Nzengeli mbili, alafu tunamwangalia mpinzani wetu bado analeta jeuri, akileta jeuri tunamlamba mbili zingine, ina maana leo tunaondoka na mwendo wa 7. Sio tano tena. Kwenye tano tunatoka. Maana juzi juzi tumetoka kumdunda yule pla msiba. Wale nani na Mungu wale. Wakati moja ile.
Moja.
Sasa tunajua siku tumekutana na watu wafiwa. Huwezi kumdunda mtu mikwenzi mingi mingi na wakati tumemkuta yupo kwenye msiba. Kwa hiyo nikamtia kwezi moja tuendelee kulia. Sasa akatucheka na kwambia Yanga tayari biashara imeshaisha.
Sio kwa uwezo.
Sio kwa uwezo.
Na Mungu amebonda mwingi bwana.
Nimekwambia na Mungu siku yetu tumemuonea huruma kwa sababu alikuwa na msiba. Na siku zote anakuambia ukimpiga mfiwa unashtakiwa. Lakini kwa sababu nilimpiga kwezi moja nikaonekana niko halali. Unajua mtu kama alikuwa amenyamaza alafu kando kamtia kwenzi, ina maana anaendelea kulia. Wanakwambia umempandisha mzuka panda maganda, anaendelea kulia ule msiba ule. Kwa hiyo sasa nilimpiga kwezi moja akaendelea kulia ule msiba, ukaendelea kuwa ni msiba zaidi. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi wakasema Yanga ilisharudi kwenye moja moja. Wao wakashinda ngapi? Tatu. Sasa piga mahesabu. Kwenye ligi mimi nimeshinda mechi ya moja ya mechi ya mwisho na Namungo nimeshinda goli moja. Yesu kwa pili yake alishinda tatu. Sasa inakuwaje aloshinda moja aongoze ligi, wao walioshinda tatu siku ya pili yake uko pale pale. Tukufananishe, wewe upo kama mashine ya kusaga. Unaona bana. Kwa hiyo tuambie kama inawauma, welcome to huku Chamazi, tuambie waite kesho Kapombe Day waje na madumu na mamikangafu na komoni. Alafu ebo imenda.
Amemaliza hivyo Shaka Kapingo, mzee wa utopolo, tayari yuko hapa Azam Complex Chamazi kuhakikisha ya kwamba anashuhudia chama lake Yanga Sports Club likienda kumenyana na Al-merrikh. Anakuambia leo hapa amna amna hivi kama saba, lakini mwisho wa siku dakika 90 ndizo ambazo zitaamua. Ana mbwembwe huyo, anapasha huyo, achimwene safari, basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam. City Movies. Hawa ni wauzaji wa movies za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe. Unaweza pia kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii na wewe uweze kujipatia movie yako. Mpenja tuko hapa, mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu ni director Junrey.